Na mtazamaji wa ACK Mbeere Media, kabla ya kuendelea kukuletea habari hii ya leo na kukumbusha kuendelea kusubscribe channel ya ACK Mbeere Media. Moja kwa moja ni kuletea habari hii kwamba Askofu wa ACK Dayosisi ya Mbeere Profesa Moses Masamba Ntuka Jumapili Februari 16 mwaka huu 2025 aliongoza ibada ya kufungua kanisa la Mtakatifu Petro St Peter's Mwathimweru ambalo limejengwa kwa nguvu za waumini. Akizungumza na waumini waliojitokeza kushiriki ibada hiyo, Askofu Masamba alipongeza jitihada za waumini wa kanisa la Mtakatifu Petro Mwathimweru huku akitoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kusimamia kazi hiyo hadi kukamilika.
Tuanja mbele yako Mwenyezi Mungu tukikushukuru Wakristo wa kanisa hili na parokia hii ambao pamoja wamekujengea nyumba ambayo leo tunakuja kuipokea, kuifungua na kuitakaza kirasmi. Tunaomba uwepo wa Roho wako Mtakatifu atuongoze kwa kila jambo katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Ibada hiyo ilihudhuriwa na askofu msaidizi wa Dayosisi ya Mbeere Dr. John Kimani Nthiga ambaye alitoa ujumbe wa neno la Mungu kwa waumini huku akitoa sakramenti takatifu ya kipaimara.
Na ningwenda vau wikarite muthenya wa umuthi wigwate uge nie ni murathime. Haya, hata mwenzako mwambie wewe umebarikiwa. Thank you so much. From the book of Psalm 1 nitukwenda kuona mundu ucio murathime ni mundu utari atia, tondu wi murathime riu ambia kwiyuria nie mbana atia ucio cikwaria kana niguo mbana. Ungithie kuroria vau tukiambiriria twerwo uvoro wa mundu ucio murathime ni twagweta uvoro wa itindo na ciikaro ciake. Ni wonwo mundu uria murathime ti itindo cionthe agiriirwo gukorwo akithie, wana ti ciikaro cionthe abatie gukorwo agikara.
Wengine walioshiriki ni pamoja na mke wa Askofu Masamba, Lay Canon Dr. Lucy Masamba, mke wa Askofu John Purity Kimani, Archidikini wa Kirima, Canon Stephen Kathanje, wakili wa Diocese Bi Makena Mbogo, pamoja na wachungaji wa Archdeaconry ya Kirima.
For the celebration, therefore, by the name of ACK St. Peter's Church Mwathimweru, and we do hereby openly and publicly pronounce, decree, declare the same to be so separated, dedicated and consecrated, and that it ought to remain so forever.
Ibada hiyo ilijumuisha waumini kutoka makanisa mengine ya parokia ya Gachuriri, huku Askofu Masamba akitoa maombi na baraka za Mungu kwa uongozi wa serikali, akiwemo Mheshimiwa Shadrack Muriithi MCA wa Mbeere South ambaye alishiriki ibada hiyo na waumini wote. Nikiarifu kutoka hapa katika kanisa la Mtakatifu Petro St Peter's Mwathimweru, jina langu ni Michael Luoga.